Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa bado tuko katika msururu wa mada ya maradhi ya uchawi, leo tunaingia sehemu ya 7. Ikiwa katika sehemu ya 6 tayari tulikwisha eleza kiupana kuhusu swala zima la mafundo ya uchawi na vigawanyo vyake na kazi ya mafundo haya katika mwili wa mwanadamu. Itakumbuka kwamba tulieleza mafundo haya ya uchawi yanagawanyika vigawanyo viwili, mafundo msingi na mafundo vitagaa. Tukaeleza mafundo msingi takriban ni 7 na mafundo vitagaa takriban ni 14. Kwa hivyo inshallah leo tutaeleza athari ya haya mafundo 7 msingi katika maeneo hayo 7 tuliyoeleza: juu ya utosi, mbele ya kichwa, katika kipaji cha uso, katika sehemu ya koo, sehemu ya moyo, juu ya tumbo karibia na chembe cha moyo, chini ya kitovu kama sentimita 2 hivi, na chini ya uti wa mgongo. Haya ndiyo maeneo 7 ambapo mara nyingi yale mafundo ya uchawi huwa yanapatikana maeneo hayo. Maeneo haya wengine wanaita amakinu taqatul insan, maeneo ya chimbuko la nguvu ya mwanadamu. Sasa ikiwa fundo litakuwa katika ndani ya utosi, basi husababisha mambo yafuatayo: husababisha kuumwa na kichwa cha mara kwa mara upande mmoja au chote au mbele au nyuma, na pia kuzimia, kifafa, kupoteza fahamu, uenda wazimu, kupoteza kumbukumbu, kuwa na msongo wa kiakili au msongo wa kimawazo, kukatika katika kwa nywele, kutokezea kwa baadhi ya uvimbe ndani ya ubongo, kuhisi wasiwasi mwingi na kudhoofeka kwa akili. Ikiwa fundo litakuwa katika koo, ambapo sehemu ile huwa inahusishwa na uchawi wa kumfanya mtu asiweze kuzungumza, asiwe na furaha ya maisha, asipate utulivu. Sasa fundo linapokuwa eneo lile husababisha mojawapo katika mambo yafuatayo: kukosa hamu ya kula, matatizo ya masikio, matatizo ya pua, matatizo ya koo, kuhisi kukabika au kukazika kwa shingo, uzito katika mabega, kuzidi mapigo ya moyo haswa wakati anapokuwa anasomewa Qur'ani, yani anasomewa ruqya, kuwa na hasira za haraka, husababisha pia kusahau haraka haraka, na pia kudhikika kwa koo, yani unahisi koo ni ndogo kiasi ya kwamba hata kumeza chakula, kumeza tonge unapata shida. Haya ndio baadhi ya mambo husababishwa na yale mafundo au fundo linalopatikana katika koo. Fundo linapokuwa katika kipaji cha uso, hii sehemu inaitwa al-ainu athalitha, jicho la tatu. Fundo linapokuwa sehemu ile husababisha yule muhusika anakuwa na uwezo wa kuona vitu visivyoonekana, na pia anakuwa na uwezo wa kusikia baadhi ya sauti za majini, na pia anakuwa na uwezo wa kujua anachofikiria mwenzake, na kuhisi usumbufu katika kichwa na kusikia sauti za watu zinazungumza ndani ya mwili wake, au kuhisi fulani anamzungumzia juu yake kana kwamba anasikia sauti yake. Fundo linapokuwa katika sehemu ya moyo, ambapo sehemu ya moyo ndio kituo cha mapenzi na ndio kituo cha hasira na ndio kituo cha huzuni, kituo cha furaha. Mara nyingi sehemu hii huwa inalengwa na uchawi wa kuharibu au kutengeza mahusiano ya mtu hadi mtu mwingine. Sasa fundo linapokuwa eneo lile husababisha mojawapo ya mambo yafuatayo: husababisha kuwa na mapenzi ya kupitiliza mpaka au kumchukia mtu kupitiliza mpaka, kuhisi watu wanakuchukia, kuwa na wasiwasi mwingi, mtu kuwa na wivu mwingi kupitiliza mpaka, kuwa na hofu ya kufa kana kwamba unakufa, kuwa na mshtuko kana kwamba kuna jambo litatokezea au kuna jambo umetekeleza, kuhisi dhiki wakati wa kupumua.
Haswa wakati unapokuwa unasomewa ruqya. Mtu kuwa kutojali mambo yake, kutojali analoambiwa, maradhi, kutokezea kwa maradhi ya moyo husababisha pia maradhi ya moyo, kutokezea kwa baadhi ya uvimbe kama vile uvimbe wa sartani, yani kansa ya matiti, na pia kutokezea kwa matatizo ya kimisuli upande wa kushoto ambayo hupelekea mpaka sehemu ya upande wa kushoto kupooza. Fundo linapokuwa katika sehemu ya juu ya tumbo, yani karibia na chembe cha moyo, mara nyingi hapa panahusishwa na ule uchawi wa maradhi, uchawi wa kumfanya mtu awe mgonjwa kila mara. Sasa fundo linapokuwa sehemu ile husababisha udhoofu wa macho, yani kutoona vizuri, kuzidi au kupungua viwango vya sukari katika damu ndani ya mwili wa mwanadamu, husababisha kudhihiri kwa fundo gumu katika eneo hilo, haswa wakati anapokuwa amejiwa na hasira, husababisha maradhi ya hapa na pale hayaishi ndani ya mwili wake. Na pia watu walio na fundo hilo katika eneo lile huwa hawezi wakastahimili miale ya jua, huwa wanahisi kana kwamba wanaungua wanapokuwa wanatembea katika jua. Na pia husababisha matatizo ya kuumwa na tumbo, matatizo ya mapafu, matatizo ya maini, matatizo ya utumbo na vinginevyo kama hivyo ndani ya tumbo lao. Fundo linapokuwa sehemu ya chini ya kitovu kama sentimita 2, ghaliban sehemu hii huwa inakusudiwa uchawi wa kumfanya mtu asiweze kuzaa, au awe ni mzinifu, awe ni mlawiti, au kutenganisha kati yake na mpenzi wake. Na mara nyingi fundo linapokuwa sehemu ile husababisha mambo yafuatayo: kutokuwa na hamu ya tendo la ndoa, au pia kushindwa kutekeleza tendo la ndoa, ama kama utatekeleza basi ufiki katika kile kilele. Na pia husababisha hisia za matamanio kupitiliza mpaka, kuhisi maumivu ndani ya tumbo la uzazi kama kana kwamba pana sindano sindano zinadunga. Na pia wakati mwingine kuzuka au kutokezea kwa uvimbe ndani ya kizazi, kuavika kwa mimba, yani kuharibika kwa mimba, na pia kutoka majimaji machafu yenye rangi mbalimbali katika uke. Na pia husababisha mambo ya istihadha, yani damu kupitiliza mpaka, mwanamke anakuwa anatoa damu ya istihadha muda mrefu. Na pia wakati mwingine husababisha kukosa kwa hedhi, kukosekana kwa hedhi, menstruation inakuwa haiji tena, au kama inakuja basi inakatika katika. Na pia husababisha mtu kuwa na hamu zaidi ya kula au pia kupoteza hamu ya kula, kuzuka kwa maumivu ndani ya utumbo. Na aghlabu ya watu walio na mafundo haya katika maeneo hayo huwa wanaathirika sana na maji katika hali ya kunywa au ni kuoga au kuogelea, huwa wanahisi yale maji yanawaathiri sana. Wanakuwa na hasira za haraka, wanapenda upweke. Na pia mafundo haya husababisha matatizo katika mirija ya uzazi, na pia husababisha kufeli kwa figo na baadhi ya uvimbe katika mirija ya sehemu za haja ndogo, na pia uvimbe kama vile tezi dume. Fundo linapokuwa katika sehemu ya chini ya uti wa mgongo, basi husababisha mojawapo ya mambo yafuatayo: husababisha maumivu chini ya uti wa mgongo, kutokuwa na uwezo wa kutekeleza tendo la ndoa, yaani hata kama una uwezo basi uwezo ukafika kilele, kuhisi kana kwamba hauna amani, hauna utulivu, kukojoa hapa na pale, yani kila mara wahisi kukojoa, na haswa anapokuwa anasomewa ruqya huwa anahisi haja ndogo, kuhisi maumivu katika sehemu ya figo kulia na kushoto, kuhisi hofu, na pia wakati mwingine kukosa testi ya mdomo, kukosa haja kubwa kwa muda mrefu, kuhisi ubaridi katika viungo vya miguu na mikono.
Uchache wa usingizi, yani kukosa usingizi kwa muda mrefu, na pia wakati mwingine kuhisi maumivu sehemu za mapaja na pia sehemu za miundi ya miguu na pia katika nyayo za miguu, na kuhisi kana kwamba sehemu fulani inatetemeka. Hizi ndizo sehemu saba na hayo ndiyo mafundo saba na athari zake katika maeneo hayo. Mafundo haya endapo yataendelea kukaa eneo lile kwa muda mrefu, huwa yanaathiri sehemu ile, na baadaye inakuwa ni vigumu kuweza tena kutibu eneo lililoathirika na yale mafundo, kwa sababu lile fundo linakuwa tayari lishafanya kazi yake. Kwa mfano, wale wendawazimu ambao wamerogwa, wengi wao hawawezi wakapona kwa sababu yale mafundo yaliyokuwa juu ya utosi tayari yalishaathiri sehemu ya ubongo. Kwa hivyo fundo linapokuwa tayari lishaathiri, basi hata ukifanya tiba ya kuondosha lile fundo huwa haiwi sababu ya kupona na yale matatizo ambayo yameletwa na lile fundo. Kwa mfano, fundo linapokuwa limeathiri labda ubongo, ubongo umepatikana ndani yake pana uvimbe. Kwa hivyo suluhisho ni kwamba ule uvimbe uweze kuondoshwa, au labda lile fundo ambalo liko chini ya kitovu ambayo imesababisha labda uvimbe ndani ya tumbo la uzazi, au imesababisha uvimbe ndani ya tumbo, au imesababisha uvimbe katika moyo. Kwa hivyo suluhisho ni kwamba ule uvimbe uweze kuondoshwa kwa operation, kwa sababu tayari yale mafundo yashaathiri, na pia yale madonda yaliyosababishwa na yale mafundo, kwa sababu mafundo haya yanaweza yakakaa hatimaye yakasababisha madonda yasiyopona, au kuleta labda kuparalyze upande mmoja, au maradhi ya sartani, yani maradhi ya kansa. Kwa hivyo inapokuwa tayari yale mafundo yashaathiri, huwa hakuna namna nyingine, inakuwa ni vigumu kuweza kuondosha tatizo lile, kwa sababu yale mafundo tayari yashafanya kazi yake. Hii ni kama vile twasema kumuua simba aliyemla mtu. Kwa hivyo hata ukimuua haiwi sababu ya kusema yule mtu atarudi tena, tayari yule simba ashamwathiri yule mtu kwa kumwangamiza. Kwa hivyo ndio maana twasema mtu anayejua uwepo wa haya mafundo katika maeneo hayo tuliyoeleza, yatakiwa afanye bidii haraka kabla ya haya mafundo kuathiri maeneo yale. Inshallah wakati ujao tutakuja eleza mafundo vitagaa na dalili zake na tofauti baina ya haya mafundo ya uchawi na mafundo ya jini na mafundo ya kijicho na njia ya kuweza kujitibu na haya mafundo biidhnillah.